Naongeanga what the State House entail. Niliambiwa nyinyi juzi, nilielezea mimi Kithure Kindiki tulitumwa twende tuangalie ground analysis na nikaregesha ripoti hapa ati Central itakaribisha his only one and the only PhD doctor William Samoei Ruto. Imeingia amejaingia huko. Nataka kusema hivi. Sisi jamii ya Wajaluo hatunanga ukabila. Ukiwa we ni Mkisii, ukiwa we ni Mluya, ukiwa we ni Mkamba, ukiwa we ni Mkikuyu, tuungane tufanye kazi, tupeleke Kenya mahali inapofaa. Hii mambo ya wanasiasa ama yule aliyewekwa pale ama aliyeondolewa pale ofisini aitwa Dr. Rigathi. Rigathi, demand yako ndio ilichafua pale State House. Hakuna venye you can harass my fellow comrade, my fellow friend Farouk Kibet. Like seriously? Farouk Kibet. And then you expect that everything run the smooth water. Cannot. Hakuna venye you can even harass wenye umewekwa na ofisi and ending up unaambia wabunge ati msiponiabudu then hapa Central mwenyi wote mtakuwa impeached. Rigathi, that's what dream cannot. That's daydreaming, my brother, cannot. Then you go ahead unaambia Dr. William Samoei Ruto nataka 10 billion ama nikufanye uwe one term president. Hey, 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 bwana, you Kenyans bwana. Unataka 10 billion. Ukiangalia hapa Jacaranda hii jeshi yote hawana hata pesa kulipa rent. Ukiangalia Waluya mavijana wamekaa pale na one man 10 billion. Is it normal? Hiyo ndio Ruto aliona akasema no, hii cannot happen. Lakini watu wa mlima tunawapenda zaidi. Siasa ukabila, siasa unafiki, siasa jamii yote nasema tumemaliza. Mimi kama Remy King nilikuwa pale leo Central, niliescort his Dr. William Samoei Ruto. Tena ndarudi huko, tutakuwa for 5 days. Nasema right now Kenya tunaendelea pazuri. Kazi ukiteuliwa kama wewe ni deputy president, kazi kuangalia kama hizi hospital iko na enough facilities. Kazi ni kuangalia kama do the road are equipped in this Kenya. Kazi ni kuangalia education system na the police areas. Si kazi ya kuchunga president na kutaka 10 billion. William Samoei Ruto ameniambia Remy King kutoka hapa Central, aambia wa Kenya hiyo haikukuwa kazi ya deputy president, na hayo 10 billion ndio nilifikiria Remy King utalala njaa, na regesha hiyo kwa ground, na ikaingia kwa ground. Nikimaliza haya nasema hivi, nataka kuongea mambo ya Kevin Gaucho. Kama unajua hapa Jacaranda, we ni mkaji hapa Jacaranda, wachana na Kevin Gaucho completely. Wachana na Kevin Gaucho completely.
Kevin Gaucho ni nani?
Hii mambo ya kila mara unakuja unaongea mara Gaucho Gaucho, mazee, usilalie mlango ya mwenzako wazi. Gaucho ni kiongozi. Gaucho ni yule mtu aliyopea dhamira na fikra, a man of epignosis and gnosis, somebody who was talented numerously. Forget about hizi 47 bunge la wananchi wote wanaoona ukabila na Gaucho, naambia take the information from Remy King. I'll tell you the way to respect the leaders. Wachana na Gaucho completely. Kama mnajua kuna kitu kingine mnaangamana ama mnaulizana, niulize mimi kama Remy King and just eradicate, komesha unafiki, komesha uharibifu ya jina Gaucho venye ulivyokomesha matiti ya mamako. Order from Remy King and I'm done.
Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha. Leo nimesikia.